Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na nikwambie moja taarifa nilizoko nazo ni kwamba Urusi inasema nchi za magharibi zimekataa diplomasia kumaliza mzozo. Urusi imeituhumu Ukraine na nchi za magharibi kwamba zimekataa njia za diplomasia kutatua mzozo kati yake na Kiev na zinaonekana kuchochea zaidi vita. Kauli hiyo imetolewa na vyombo vya habari vya Urusi vikimnukuu msemaji kule Kremlin Dmitry Peskov aliyesisitiza bila ushahidi wowote kwamba ikiwa Moscow inaendeleza operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine ni kwa sababu mapendekezo yote ya mazungumzo yamekataliwa na Ukraine na nchi za magharibi. Hayo yakiarifiwa, Moscow na Kiev zimeendelea kushambuliana usiku wa kuamkia Jumapili. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imedungua droni zipatazo 99 katika majimbo yake ya 12 ambapo mtu mmoja ameripotiwa kuuawa Kursk, huku shughuli za usafiri wa treni zikitatizika huko Volgograd. Urusi nayo imedai kuchukua udhibiti wa vijiji viwili mashariki mwa Ukraine. Vile vile juhudi zaidi za kuivuta Ukraine katika Umoja wa Ulaya na NATO zitavuruga uwiano wa mamlaka kati ya Magharibi na Urusi na kuchochea hatua za kulipiza kisasi kutoka Moscow, kulingana na Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban. Anasema wazo kwamba Ukraine inapaswa kuwa ya Magharibi kwa kweli inasababisha kuvuruga uwiano wa mamlaka kati ya Magharibi na Urusi, alisema katika anwani iliyotangazwa na kituo cha TV cha M1. Alisisitiza kwamba ikiwa wanachama wa NATO wa Ukraine utawekwa mezani, wanachama muungano huo watajikuta katika hali ya mzozo wakati wote. Orban amedai kuwa kwa sababu hiyo hiyo Ukraine haipaswi kuingizwa katika Umoja wa Ulaya, kwani hii pia itasababisha vita na Urusi. Kwa maneno yake, hii haipaswi kuruhusiwa hata kama Brussels yote itageuka chini. Serikali ya Hungaria hapo awali ilikuwa imesema mara nyingi kwamba majaribio ya kuingiza Ukraine katika Umoja wa Ulaya na NATO yangesababisha mzozo wa moja kwa moja wa silaha kati ya Ulaya na Urusi na kwa hakika ungeanzisha vita vya tatu vya dunia. Vile vile, jeshi la Urusi limekomboa makazi ya Zeleny Gai katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Malievka katika mkoa wa Dnipropetrovsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Zeleny Gai ilikuwa ngome inayolinda mpaka wa kiutawala wa mkoa wa Dnipropetrovsk, wizara ilibaini. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, daraja na nyadhifa mbili za amri za brigade za jeshi la Ukraine zimeharibiwa katika kijiji cha Velikomihailovka katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Chanzo kutoka mashirika ya usalama ya Urusi kinasema huko Velikomihailovka mabomu ya angani yenye milipuko ya nguvu tofauti yaliharibu daraja na vile vile nafasi za amri za brigade za 31 na 5 za jeshi la Ukraine. Kambi zilizo na wafanyakazi pia ziliharibiwa, chanzo kilisema, na kuongeza kuwa wafanyakazi wapatao 25 waliuawa na karibu 20 walijeruhiwa. Vile vile vikosi vya Urusi vimeshambulia maeneo ya kukusanyia na kuhifadhi ndege zisizo na rubani, maghala ya kuhifadhia makombora na mizinga, pamoja na sehemu za kupeleka kwa muda vikundi vya wanajeshi wa Ukraine na mamluki wa kigeni katika wilaya 142. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vikosi vya Urusi vilishambulia makampuni ya kijeshi na viwanda vya Ukraine yanayohusiana na utengenezaji wa silaha za makombora, risasi na vilipuzi usiku, Wizara ya Ulinzi iliripoti. Kumbuka vita bado vinaendelea kushika hatamu baina ya Urusi dhidi ya Ukraine licha ya kwamba kwa sasa hivi kumekuwa na mazungumzo ya hapa na pale ya kuweza kuhakikisha vita hivi vinaweza kumalizika, lakini yote kwa yote inaonekana bado kutofua dafu. Madai ya kimaeneo ya mamlaka katika Kiev yanazuia mazungumzo ya kusuluhisha mzozo nchini Ukraine kufanikiwa. Mchambuzi wa kisiasa wa Marekani Steve Gill anasema maadam Zelensky anaendelea kuitaka Urusi iachane na eneo la Donbas ambako idadi ya watu tayari imepiga kura kwa wingi kujiunga na shirikisho la Urusi, kwamba Crimea irudi kwenye udhibiti wa Ukraine baada ya wapiga kura huko kufanya chaguo la muongo mmoja uliopita kwamba Ukraine ijiunge na NATO licha ya ahadi za mara kwa mara kutoka nchi za magharibi ambazo hazingefanyika, na inaendelea kuzuia uchaguzi, kupiga marufuku vyama huru vya kisiasa, kupiga marufuku kanisa la Orthodox la upinzani la serikali ya Urusi, kupiga marufuku serikali ya Orthodox, mashirika ya Ukraine chini ya kivuli cha demokrasia. Kwa kweli hakuna msingi wa mazungumzo halali kufanyika, alisema Gill, ambaye awali aliwahi kuwa mkurugenzi wa masuala ya kiserikali na mwakilishi wa biashara wa Marekani katika ofisi ya mtendaji wa rais chini ya utawala zote mbili za George H.W. Bush na Bill Clinton. Rais wa Marekani Donald Trump amedhamiria kujaribu kusuluhisha mzozo wa Ukraine na Urusi na anafanya kila wezalo kwa kuzingatia ukweli kwamba inachukua pande mbili zilizo tayari kutatua mzozo wowote. Kwa bahati mbaya, Rais Trump anaendelea kupokea taarifa zisizo sahihi kuhusu mzozo halisi, chimbuko lake na hali yake ya sasa, na kufanya uwezo wake wa kuwapa mpatanishi wa haki kuwa karibu kutowezekana. Kadiri viongozi wa Marekani na Urusi wanavyozungumza moja kwa moja, ndivyo uwezekano wa kusuluhisha mzozo utakuwa mkubwa, aliongeza. Vile vile, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer anaenda kujadili njia za kusuluhisha mzozo nchini Ukraine wakati wa mkutano na Rais wa Marekani Donald Trump. Gazeti la The Sunday Telegraph linaripoti likinukuu vyanzo. Katika mazungumzo Scotland, Sir Keir pia alijadili jinsi ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraine baada ya Trump kumgeukia Vladimir Putin, rais wa Urusi, katika wiki za hivi karibuni. Gazeti hilo lilisema pia anatarajiwa kujadili msaada zaidi kwa Ukraine, chombo cha habari kilisema. Vile vile, Kalashnikov Holding inaboresha ufundi wa shambulio la haraka kwa msingi wa uzoefu uliopatikana wakati wa operesheni maalum ya kijeshi, kampuni hiyo imesema. Kalashnikov inatoa mchango mzuri katika kutoa vifaa mbalimbali vya kisasa na silaha, kampuni hiyo ilisema. Ni muhimu kusisitiza kwamba utengenezaji wa vifaa vya majini huchambua kwa undani uzoefu wa utumiaji wa ufundi kwenye maeneo mbalimbali ya vita. Haya yakiendelea kwenye uwanja wa kivita ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump anaendelea kuwa na nia ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine na anataka kuona hatua madhubuti kwenye njia ya mwisho wake. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio anasema sio vita vyake. Rubio alisema anarithi na amefanya kila linalowezekana ili kumaliza. Trump anazidi kufadhaika kwamba licha ya kuwa na mwingiliano mzuri sana na Vladimir Putin wa njia ya simu haileti chochote. Rubio alibainisha, kwa hivyo wakati umefika kuchukua hatua hapa, na nadhani rais ameliweka wazi hilo, anapoteza uvumilivu, waziri wa mambo ya nje aliongeza. Vile vile, mjumbe maalum wa kiongozi wa Marekani Steve anasema kuwa angependa kufikia suluhu la Ukraine na amani ya kudumu katika Mashariki ya Kati kabla ya mwisho wa muhula wa Donald Trump katika ofisi ya rais. Steve aliulizwa katika mahojiano na televisheni ya Fox News nini kingekuwa mwisho mzuri wa muda wake kama mjumbe maalum baada ya kumalizika kwa muhula wa urais wa Donald Trump. Anasema kwamba tunatatua matatizo ya Urusi, Ukraine na tunapata makubaliano hayo ya amani kwa sababu inapaswa kutokea. Steve alisema, natumai hiyo itakuwa wakati mkubwa. Nadhani kama tutapanua makubaliano ya amani ya Abraham, ikiwa tutapata amani ya kudumu huko Gaza, ikiwa tutafikiria amani ya muda mrefu katika Mashariki ya Kati, nadhani hayo yatakuwa mafanikio makubwa, alisema. Jeshi la Urusi la Battle Group East limeharibu vituo 8 vya satellite vya Starlink vilivyotengenezwa na Marekani na vituo 13 vya kudhibiti ndege zisizo na rubani za Ukraine katika saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Battle Group East Alexander Gordeev anasema. Vilevile jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1210 katika vita na vikosi vya Urusi katika maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Takwimu zinaonyesha kuwa jeshi la Ukraine lilipoteza wanajeshi wengi kwelikweli kwenye maeneo mbalimbali. Na hii yote vyombo vya habari vya kimagharibi vinaficha, havitaki kuweka hadharani taarifa hizi zikihofia kupoteza mchango wa wale ambao ni washirika wake. Vile vile, shambulio la ndege isiyo na rubani katika mkoa wa Leningrad kaskazini magharibi mwa Urusi limezuiliwa. Gavana Alexander Drozdenko anasema. Haya yakiendelea kwenye uwanja wa kivita, Vilnius itatenga euro milioni 30 kwa ajili ya ununuzi wa mifumo ya makombora ya kupambana na ndege ya Marekani Patriot kwa Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Lithuania Dovilė Šakalienė anasema. Lithuania imetangaza msimamo wake kwamba itajiunga na ununuzi wa silaha zinazozalishwa na Marekani, hasa upatikanaji wa mifumo ya Patriot, ikitenga euro milioni 30 kwa ajili hiyo. Shirika hilo lilimnukuu waziri akisema. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.